Mombasa katika siku zilizopita, ambayo ni siku 3, 4, kumekuwa na uhaba wa maji, na kule vile vile upande wa Jomvu wana karibu mwezi mmoja kumekuwa na uhaba wa maji, hawajapata maji. Asubuhi tulikuwa kule Mikindani, tumeonana na wananchi wa Mikindani tukiwa na wenzangu ambao ni Chief Officer Keno, tumekuwa na Habiba ambao ni MD wa MOWASCO, tumekuwa kule Mikindani pamoja na mwakilishi wao, machifu, Madam DCC, na tumekubaliana njia mwafaka ambao tutahakikisha kuwa maji imerudi. Vile vile tuna leni yetu pale Baricho Mashete, hapo njia kwenda Jaribuni, tumekuwa na burst kubwa, na hizi burst si ati zinatokea leo ama kesho. Hizi burst zimekuwa rampant kwa sababu zinakuwa continuous, na kitu ambacho kinasababisha hizi leakages ni zile line zetu ambazo zinatupatia maji. Kwa mfano, tuna leni yetu ambayo ni ya Marere. Hiyo line ilitengenezwa mwaka wa 1923. So hiyo line imekaa miaka 102. Vile vile tuko na line ya Mzima ambayo ilitengenezwa 1957. Sasa hiyo line nayo imekaa kiwango cha miaka 68. Sasa ukiangalia hizi line ni za zamani, na kipindi kile ambacho line zilipokuwa zikiwekwa watu walikuwa kidogo na matumizi ya maji yalikuwa kidogo. Hivi sasa tuko mwaka wa 2025, watu ni wingi, demand iko juu na maji yanatakikana kwa wingi. So hapo ndio tuna shida kubwa sana. Line zetu ni za kitambo, demand iko juu, ndio inaleta hino shida ya mipasuko ya mabomba ya maji hapa na pale. Manake kama vile leni ya Mzima ina kutu, imeoza, lakini kwa uongozi wake bora Abdulswamad Sharif Nassir, tumetoka kwa kikao pamoja na wenzetu wa Coast Water ambao yuko akiongozwa na Bwana Hamud, ako hapa na timu yake, na tumekubaliana kuwa hizi leakages tuna repair, na hivi tunavyoongea watu tayari wako kule viwanjani, watu tayari wako kule kuhakikisha kuwa leakages zinakuwa repaired, na nataka niseme natupa masaa 24 maji itakuwa yameregeshwa Mombasa nzima.
Tumekuwa na kikao na mstahiki gavana wa Mombasa, Bwana Abdulswamad, na timu yake, ambao ni waziri wa maji na Engineer Ken ambao ni chief officer wa maji. Tumekuwa na kikao na tumezungumza, tukakubaliana kwamba zile leaks burst tumekubaliana vile ambavyo zitatengezwa, na gavana amejitolea kwamba ikiwa kuna facilitation yoyote atasimamia ili maji yaweze kupatikana. Tukizungumza hivyo hapa ni kuambia kwamba